Habarini za saizi Wanaafrika na Watanzania wote. Ni Dr. Riziki Mkali Malela tena kwa kipindi kingine. Bado tukiendelea katika upande wa tafiti zetu, nikiwa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, katika kijiji cha Kiwangwa, kijiji maarufu sana katika upande wa kilimo cha mananasi. Nimekuja kuangazia mashamba pori kwa ajili ya kuweza kuwekeza upande wa kilimo cha mazao ya asili. Lakini baada ya kuweza kufanya survey, jambo lililonishangaza, mwenyeji aliyodiriki kuweza kututembeza huku anatuambia kwamba hapa Kiwangwa ni sehemu ambapo kwanza washirikina walikuwa ni wengi, wachawi kipindi hicho walikuwa ni wengi sana. Lakini pia alichokuja kunishangaza zaidi, ananiambia mfano, daktari, si umekuja huku, tumekutembeza kwenye shamba hili, umeliona. Mara nyingi kama una wenyeji ambao hawana hofu ya Mungu, usiku mmemaliza mapatano tu ya kulipa, wanachokifanya wanaweza wakakwambia usogee mbele kidogo, yani tangulia. Ukishatangulia tu, wanachokifanya huku nyuma wanachota unyayo wako wewe mnunuzi. Muda huo umeshawalipa pesa, anachota unyayo wako. Akishachota unyayo wako wanaufunga, umenielewa? Wanakwenda kuufanyia kazi. Wewe umeshalipa hapo pesa, kama ni milioni 10, kama ni milioni 20, kama ni milioni 5, kama ni milioni 2, umeshawalipa pale, umeondoka. Mara nyingi wanakuambia kwamba wanaotoka waga hawarudi tena. Kwa nini hawarudi? Kwa sababu wanakuwa wameshachota ule unyayo, wameenda kuufanyia kazi, kuufunga ule unyayo. Usitamani wala kuwaza kurudi kwamba kuna sehemu fulani nilishawahi kununua shamba. Matokeo yake wanaenda kuleta watu tena wa kununua shamba hilo mara mbili. Tizama balaa hilo. Sasa unaweza ukakuta shamba kama hili au shamba kama hili limeweza kuuziwa watu karibu 6, 7 mpaka 8 kwa mfumo huo huo, kwa madalali hao hao. Na ndio maana kuweni makini sana. Nishawahi kutoa somo kipindi fulani, nikasema unaweza ukampa kazi dalali ya kuuza shamba au nyumba. Matokeo yake anachokifanya dalali, anaenda kufunga ile nyumba isinunuliwe au isipate mteja mpaka yeye mwenyewe atakapokuwa amepata mteja wa kuja kuuza hilo. Michezo hiyo ipo, ndo hii ambayo leo nimeikuta huku, kwamba ukishafanya malipo wanakwambia, kwa mfano mimi wananiambia dokta, nenda pale. Ukisha nenda pale, umewaacha wanafanya mazungumzo, wakimaliza tayari wameshakusoma wewe sendo zako ulizozivaa miguuni ni sendo za namna gani, yaani ukikanyaga hivi ni sendo ya namna gani, wanakuwa wameshajua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe ukishatoka kufika pale, wao kuchota ule unyayo wa sendo, wanaenda kufunga, biashara inaishia hapo. Huna mawazo ya kukumbuka kwamba nilishawahi kununua shamba Kiwangwa, kumbe kuna uchawi umefanyika kule. Kwa hiyo ndugu zanguni, ingawa kwangu mimi hawawezi, tayari hapa nimesha na nishawaambia hata wao, baada ya kunipa tu nikawaambia nyinyi fungeni, hata niwape saizi tu, funga huu nyayo nakupa na jina langu nakupa, kafunge uone kama sirudi huku. Umenielewa vizuri? Kwa kimsingi tuwe makini sana kwa hawa madalali ambao tunawapa majukumu hayo, lakini pia hata wauzaji. Unapokwenda kununua kitu kwa mtu, basi jitahidi sana kuweza kuwa makini. Ukishachota unyayo wako, kama huna kinga zozote, umekwisha. Umekwisha, wallahi nakwambia. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni moja ya faida ambayo nawapa nikiwa hapa, bado sijatoka, na saa hizi ndo tunaelekea sasa kuweza kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Asanteni sana, niwatakie siku njema, kuwa nami katika kujifunza mengi yanayohusiana na ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.